Habari gani mwanafamilia wa Together Online, na wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, tuko na Karima Story bwana, kaweza kuturudisha nyuma kidogo kwenye bifu ambalo watu walidai kwamba linatafutwa kwa lazima kati ya Harmonize na Diamond.
Na Diamond na uongozi wake hatari sana.
Harmonize, ilikuwa ni Harmonize na Sallam SK.
Na Sallam SK.
Harmonize na tuseme tu na WCB yote.
WCB yote.
Kwa sababu tuliona hata kwa Diamond ngoma yake ya Staki aliweza kuikosoa na kusema ngoma ambayo ni ya Kinyambe mzee baba.
Ambao zamani sana na nimehangaika kuitafuta sana hii ngoma hii, hatimaye nimeipata.
Memory card imejaa nini? Extra ilikuwa imejaa.
Extra imeshajaa. Sasa mambo ni mengi sana jamaa. Sasa watu wanakuwa wanamwambia Harmonize anakuwa anakavya anachokoza watu kwa lazima. Unaona huyu hapa hiki kijembe kaenda kwa mtu fulani, hiki kijembe kaenda kwa mtu fulani. Kwa nini lakini?
Sasa tuweza kukuleteaga hiyo taarifa ni kwamba aliposti kijikatuni fulani hivi kinacheza ngoma yake ya ushamba na kusema kwamba amekuja na aliandika kwamba how my boss killing this vibe kisirisiri akiwa nyumbani kwake. Kwamba vipi ni jinsi ambavyo bosi wake anaburudika na ushamba kisirisiri akiwa nyumbani kwake.
Bosi wake ngoma akiwa nyumbani kwake.
So watu wengi wakatafasiri kwamba hicho kijembe ni kwenda kwa Sallam SK, manager wa Diamond Platnumz. Sasa Karima Story bwana amekuja kuposti hiyo ngoma na huo ujumbe wa Harmonize na kusema kwamba huu ujumbe wa sasa hivi, unajua Harmonize wewe ni mchokozi sana. Hiki kijembe ni cha nani? Ndugu yenu atapigwa. Unaona? Anasema kwamba huu ujumbe wa sasa hivi Harmonize, mbona unaonekana wewe ni mchokozi sana? Hiki kijembe ni cha nani? Akasema mashabiki, ndugu yenu atapigwa.
Atapigwa.
Huyu hapa wa kwanza akaja akasema kwamba Harmonize sasa hivi ni msanii tena. Anasema kwamba Harmonize sasa hivi sio msanii tena, kabakiza kudisi watu kimziki. Anasema na mziki wake wa kishamba, kila siku tarabu, sijui itakuwaje album. Anasema kwamba kaachia hata rekodi nzuri haina, management mbovu kabisa, inashindwa hadi kumbrandi Ibra. Yeye ndo hivyo kawa na likitambi kama Peter Msechu. Yani likoliko tu, afu mtu anajiita worldwide. Nyimbo taarabu hazina hata mvuto. Saa hizi yupo yupo tu. Yani Harmonize wa DM Chick sio wa sasa. Hana anasema kwamba hana hata hit song. Alafu niwakumbushe tu Harmonize alichomzidi Zuchu sasa hivi ni kuvuta sigara tu za Yes.
Hawa ni mashabiki hawa. Hawa ni mashabiki wa WCB.
Kwa Harmonize
Ukiona mtu anaandika ujumbe mrefu hivyo kwamba
lakini kuvuta sigara za Yes anaingiza kipunga.
yeye anaingiza hela. Watu wanamwambia kwamba una mapafu kukuja mwaka uishe. Kama ulisaini mkataba wa mwaka mzima utakuwa mapafu yameshakuwa meusi.
Lakini pesa anazo.
Lakini pesa inaingia, maana yake kuna huenda unajua ukiwa na pesa
Hivi maana yake ile Yes kuitangaza mpaka uvute.
Mpaka uvute, unaonekana unavuta. Sasa watu wataaminije kwamba ni nzuri alafu umeshikilia tu hivi? Hapana. Yaani mpaka waone moshi. Ah, huyu hapa tayari anavuta, yes ni nzuri hadi Harmonize kavuta.
Hawa wanasema kwa umezi. Unakuwa umezi.
Lakini sinaonaga anavuta kabisa.
Yaani kuvuta sio kitu, yani swala ukivuta hivi sio kitu, swala ukimeza ule moshi ndo.
Alafu kaja kutolea unajifanya unao unatolea puani kama gari moshi.
Yaani hata unaweza kuvuta na usiumeze lakini ukatolea puani.
Sasa kwa maana yake waga wanaumezaga moshi unakaa tumboni.
Ule moshi ukishavuta lazima umeze babla.
Sio kwamba mimi naonaga tu leo ukimshfanya wakishameza hivyo hapo akatolea pua najua ndo kameza, yani ndo uvutaji huo.
Hamna, yani kutolea puani ule ni mkwara tu.
Kwa maana yake kumbe
Unaweza ukavuta usimeze lakini ukatolea puani.
kwa maana sasa mimi sijawahi kuvuta ndugu yangu yani.
Wewe hujawahi kutesti nani? Yaani mi kipindi niko mtoto nilikuwa naenda naokota vipisi.
Vya sigara. Wewe kumbe ni mvutaji.
Sio mvutaji, yani ulikuwa ni utoto.
Unatafuta brand na wewe uanze kutangaza.
Ulikuwa ni utoto. Yaani kwamba unaenda kutafuta vile vipisi vile vya sigara au magazeti.
Vya sigara.
Unakunja alafu unavuta.
Unaanza kuvuta.
Ukivuta unakuta haumezi moshi, ila unavuta alafu unautolea puani.
Kwa maana yake yani Si hapo sijaelewa.
Yaani unaweza ukavuta lakini usimeze yani. Kwa sababu ukimeza pale hivi ndo maana yake unaenda kwenye system ya mwili sasa.
Usiumeze. Okay.
Ukishameza, lakini kama usipomeza haina madhara yoyote. Kwa hiyo anaweza akawa anavuta hivi lakini hamezi. Unaona, kwa hiyo yote inawezekana.
Okay.
Huyu hapa mwingine akasema kwamba nampenda sana Harmonize ila kwa sasa ameanza kunikera maana vijembe haviishi. Okay.
Mashabiki zake sasa.
Kwa watu wanasema
Mimi nampenda sana lakini anakoelekea sasa mbona sio fresh. Anavuka mipaka.
Huyu hapa anasema kwamba too much is always harmful. Hajui muda gani wa kupunguza spidi au kusimama yeye ya kwamba au kusimama yeye anakatiza tu.
Da.
Kwamba hajui muda gani wa kupunguza spidi au yeye anakati.
Kwa kusimama au kusimama yeye anakatiza tu. Kwa hiyo maana yake itafikia hatua itakuwa sio watu mwingine alisema kwamba anashindwa kumpromote hata msanii wake Ibra, si yeye amekalia tu vijembe na yeye ana ratiba zake na yeye.
Huyu hapa anasema kwamba ni utani tu. Why mnachukulia vitu serious hivyo jamani? Yeah, unajua huu ni utani.
Ni utani kweli.
Entertainment. Sema sasa katika entertainment ndio hivyo, yani ukifanya kitu lazima kipate impact.
Kona. Yeah.
Na kikipata impact hiyo ndio ilikuwa haja ya msanii. Kwa sababu lengo lake ni kwamba kiongelewe.
Kwamba lengo lake.
Sasa katika kuongelewa maana yake kuna watu watapinga, kuna watu watasupport.
Unajua kuna watu wengine wanakuja kufikiria kwamba Harmonize na afu kwa kitendo ambacho walikiona kile siku ile msibani na mshikaji anaonekana kabisa kwamba hawapo na Sallam SK hawapo sawa kabisa.
Na salamu sikia.
Yaani kwa kitendo kile ambacho kilionekana. Sasa akionekana Harmonize anafanya vile, maana yake ni kama vile anamchokoza. Labda angeonekana labda hata anamtania hata mtu mwingine tofauti pale baki, wangesema huyu si anaga noma naye, lakini huyu ambaye ana noma naye wanamfahamu, wanaweza kabisa labda jamaa anafanya makusudi. Kumbe ni utani tu, jamaa anaamua tu kufanya ngoja tu nimtanie tanie.
Okay, huyu hapa anasema kwamba ni utani, alafu kasema bosi wake na sio ex bosi wake. Bosi wake ni Jembe ni Jembe au Mjerumani. Anawatania, sema watu tunapenda kurukia vitu. Yaani kila Harmonize akisema kitu utasikia anamlenga Diamond. No, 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 no. Ifike mahali tukumbuke kwamba ifike mahali tutambue ni kwamba ana watu wake anaotaniana nao. Anasema kwamba anamtaniaga Ibra muda mwingine sana tu. Anasema kwamba angalieni komenti zake kwa Ibra.
Okay. Kwamba mara nyingi
Kwamba ifike mahali tujue kwamba kuna utani na kuna watu wake tofauti na ile management ambao anatania nao, lakini utani mbona kako live kabisa.
kuna utani ambao waga anataniana nao ile ya zamani. Kautani, yani unajua kuna watu ambao wameshachukua hadi picha wanaziunganisha zinakuwa ya mshikaji ya Harmonize, Sallam SK na yule jamaa, afu kuja kuangalia kwa sababu umeona wanataka kufanana.
Sasa kwamba yeye ni timu fulani, ndio maana anakerekwa na kila anachoposti Harmonize. Anasema kwamba ampendi Harmonize ni uongo. Kama kweli unampenda, kinamkera nini sasa hapo? Yeye kupromote wimbo wake au huku akisema bosi wake alivyolisakata kisirisiri nyumbani kwake. Kwani bosi wake ni nani? Hebu anijibu kwanza. Sasa inamkera nini? Kama anamtania Jembe je? Anasema kwamba mbona wanatanianaga kila siku? Yeye wanafikiri anamlenga Diamond, ndio maana anamkera kwa sababu ndio anayempenda. Anasema unafiki kitu kibaya sana. Huyu hapa anamjibu yule ambaye alisema kwamba Harmonize ananikera mno. Zamani nilikuwa nimeshaanza kumpenda lakini sasa hivi ananikera.
Shampenda. Unaweza
Sasa huyu hapa anasema kwamba anakukera nini? Wewe sema ni Team Diamond. Huyu mwingine anasema kwamba enda ukampe pole mwenzako maana amekosa tuzo Kalima Story.
Da, hatari sana.
Tukapata Kalima Story aenda akamfikishia ujumbe Harmonize kwamba pole sana kwa kukosa tuzo.
Akamwambia kwamba pole sana ndugu yangu. Lakini ilikuwa hivyo kwa sababu si unajua tuzo huwa zinatokea. Zinatokea kwa sio kwa wote lazima mtashinda. Wanaweza mko 10 anatokea mtu mmoja.
Weka komenti yako hapo chini, sisi tutapita nao na tukutane tena baadaye kwa taarifa nyingi zaidi.